Napenda kuipongeza taasisi ya Al-Hikma Foundation inayoongozwa na Sheikh wetu Sharif Abdul Qadir Al-Ahdal kwa kuandaa mashindano haya makubwa duniani na kwa hatua hii kubwa iliyofikiwa katika mashindano haya. Wakati nilipofika hapa, kabla sijaingia ndani, nimekuta umati mkubwa huko pale nje. Nikawa najiuliza ni nini kimefanya wachelewe kuingia ndani. Kumbe vile uwanja huu mkubwa ulishajaa, uwanja mdogo ule wa pale pembeni umeshajaa, na bado kuna wananchi wamesimama pale nje hawajapata nafasi ya kuingia humu. Hii ni neema kubwa kwetu, tunaionyesha dunia kwamba kwa kweli tuko mbali katika swala zima la kukienzi kitabu cha Mwenyezi Mungu. Mashindano haya yalianza kwa kuwa mashindano ya Madrasat Al-Hikma tu peke yake, kisha yakawa mashindano ya mtaa, mashindano ya kata ya Temeke na kisha yakawa ya mkoa mzima wa Dar es Salaam. Mashindano haya hayakuishia hapo, bali yakawa mashindano ya Afrika Mashariki na hatimaye mashindano ya Afrika nzima. Kwa hakika mwitikio huu mzuri wa mashindano haya umeipa Tanzania hadhi ya kipekee duniani na umeyatangaza mashindano haya nje ya Afrika na duniani kote. Hatimaye leo mashindano haya yanajumuisha washiriki kutoka mabara yote duniani na kuchukua sura ya kipekee. Hapana shaka kuwa mashindano haya kuanzia sasa yanastahiki kufahamika kama mashindano makubwa zaidi ya Qur'ani tukufu ya mabara yote ulimwenguni, yaani the greatest intercontinental Holy Quran Competition. Kwa kweli ni jambo la fahari na la kuipongeza taasisi ya Al-Hikma Foundation kwa kuiwezesha Tanzania kufikia kiwango cha kuendesha mashindano kama haya kimataifa. Hiki ni kielelezo chengine cha wazi kuwa Tanzania ni nchi salama katika kuendesha mashindano makubwa kama haya, makongamano na hata mikutano ya kimataifa. Mashindano haya ni kielelezo cha kuwepo kwa uhuru wa kuabudu uliomo ndani ya taifa letu. Huu ni ushahidi kuwa nchi yetu inatoa ushirikiano wa kutosha kwa shughuli hizi za dini bila kujali utofauti wa dini au madhehebu yetu. Jambo hili lililoanzishwa na waasisi wa taifa letu lina umuhimu mkubwa katika kujenga umoja, mshikamano pamoja na kuienzi amani na utulivu uliopo. Napenda kuipongeza sana taasisi ya Al-Hikma kwa kuandaa mashindano haya makubwa, bila ya kusahau wadhamini wetu wote waliodhamini na kuunga mkono shughuli hii. Kwa namna ya kipekee napenda kuwashukuru na kuwapongeza sana wadhamini wakuu Benki ya Watu wa Zanzibar PBZ kwa kuendelea kuwa kinara wa kudumu katika kuyadhamini mashindano haya kila mwaka. Dunia nzima leo imeshuhudia washiriki wetu jinsi wanavyokisoma kwa ustadi na weledi kitabu hiki kitukufu cha Qur'an. Kwa mara nyingine napenda kuipongeza taasisi ya Al-Hikma Foundation kwa huduma zao nzuri wanazozitoa hapa nchini, ikiwemo huduma za kielimu, masuala ya kindoa kama tulivyosikia hapa, na hili la kusimamia na kuandaa mashindano haya makubwa ya Qur'an tukufu duniani kama tunavyoshuhudia kila mwaka. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri, aidumishe nchi yetu katika amani na awawezeshe Al-Hikma Foundation kuendeleza jambo hili muhimu sana kwa nchi yetu na kwa dini yetu.